Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nashukuru. Naitwa Profesa Emmanuel Balandya, ni naibu kaimu makamu mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Profesa Emmanuel Balandya, ni naibu kaimu makamu mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, MUHAS. Kwa hivi leo, ndugu waandishi wa habari, naomba mtufikishie ujumbe kwa jamii kwamba MUHAS kwa namna nyingine tena imefanya hatua kubwa kwa kushirikiana na wenzetu kupublish hichi kitabu kama kinavyoonekana hapa, ambacho kinahusika na afya ya wafanyakazi. Kwa hii ni kazi ambayo imefanyika na watafiti hapa MUHAS ambaye ni wakufunzi ikishirikiana na wenzetu kutoka Norway, Bergen, lakini kwa namna ya pekee na kwa mara ya kwanza katika nyanja hii za afya ya wafanyakazi tumeweza kushirikiana na wenzetu wa hapa ikiwemo Osha na watu wa bima ya mfuko wa wafanyakazi inaitwa Workers Compensation Fund. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana na wadau hao wote kuhakikisha tunakuwa na kitabu ambacho kinaelezea kwa kina mambo yote yanayohusika na afya za wafanyakazi, ikiwemo kuzuia kwa namna moja, kwa sababu tunajua jinsi nchi yetu inavyokwenda kwenye uchumi wa viwanda, kuna hatari kubwa kwa wafanyakazi kwamba wanaweza wakapata madhara huko yanatokana na ajali, lakini vumbi, kelele na mambo mengine kama hayo ambayo inaweza kaathiri afya hata kusababisha mauti wakati mwingine.
Naitwa Amina Sheila Nangu, ni mkaguzi wa afya kutoka Osha, na kwenye inauguration ya kitabu hiki leo nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha mtendaji mkuu wa Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi. Osha imepewa uwezo au power za kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa imelindwa, na wote tunafahamu kwamba ili kuwa na taifa endelevu ni lazima kuwa na nguvu kazi ambayo imelindwa kutokana na magonjwa au athari nyingine zozote zinazotokana na mazingira ya kazi ambayo anakutana nayo.
Mhalili wa kitabu hiki, na kitabu hiki kinalenga kutoa elimu juu ya vihatarishi mbalimbali mahali pa kazi, na pia kinaelekeza namna nzuri ya kuweza kutambua magonjwa na pamoja na ajali mbalimbali ambazo zinatokea mahali pa kazi, namna ya kuzifanyia uchambuzi na namna pia ya kuelimisha juu ya mfumo wetu wa fidia kwa wafanyakazi anapopata ugonjwa au jeraha anapokuwa mahali pa kazi. Kwa hiyo kitabu hiki kina sura 8, lakini kimeandikwa na waandishi 13 kutoka taasisi 6, ambapo ni Chuo Kikuu cha Muhimbili, Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi WCF kutoka Osha, pamoja na Chuo Kikuu cha Mzumbe, na tunaye mwandishi mwingine ambaye kutoka Chuo Kikuu cha St. Joseph.
Naitwa na Angela Msangi, ni meneja wa tathmini za vihatarishi sehemu za kazi katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, leo tumeshiriki kwenye tukio hili la kuzindua kitabu hiki ambacho kitakuwa nyenzo muhimu katika kutoa mafunzo yanayohusu usalama na afya sehemu za kazi. Nyenzo hii itatumika kuelimisha wafanyakazi na waajiri ili waweze kushiriki vizuri katika kuimarisha usalama na afya sehemu za kazi. Sisi mfuko wa fidia kwa wafanyakazi tunaamini usalama na afya sehemu za kazi ukiwa kwa viwango bora na vinavyoridhisha, ajali na magonjwa yanayotokana na kazi yatapungua, nguvu kazi ya Tanzania italindwa, lakini pia tutapunguza kulemewa kwa mfuko katika hatua mbalimbali za kutoa malipo na kuwasaidia wafanyakazi wa Tanzania. Kwa hiyo tumeshiriki katika kazi hii na tunaahidi kuendelea kushiriki kwenye kazi zingine ili usalama na afya katika nchi uendelee kuwepo, mfuko uendelee kuwa imara lakini tufikie lile lengo la kitaifa la maendeleo endelevu. Nashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.